Bana, moja kati ya kitu ambacho kimenifurahisha kinoma noma ni kuona wasanii wengi wanaanzisha biashara zao.
Ya, moja kati ya vitu vizuri kwa sasa ni watu kufungua mipaka zaidi.
Ndio.
Tumeona hapo juzi kati ya Harmonize aliweza kutangaza ujio wa kiwanda chake cha cigarettes.
Tulisema alisema yeye mwenyewe kwamba anakuja na brand, na mtazamaji wetu tulikusogeza na taarifa hiyo.
Yeah.
Anakuja na brand ya sigara. Pengine hii ni kwa sababu ameonekana anavuta sana sigara, kile kikohozi kimetrend au ni nini hiki?
Ya, moja kati ya vitu ambavyo vimechagiza mpaka Harmonize aweze kufikiria au kuwaza kuanzisha kiwanda ni ile brand yake ambayo amekuwa akijiwekea katika baadhi ya nyimbo zake na nyimbo za wasanii wengine ambazo amekuwa akishirikishwa.
Ndio.
Kile kikohozi ambacho anaanza nacho ni kwamba ni kwamba sasa ameamua kwenda mbali zaidi na kutaka kukitumia kama biashara.
Na kukifanya biashara. Sawa.
Tumeona ametangaza ujio wa kiwanda chake na ameweza kutoa posti kwa watu ambao wanaweza wakasuggest majina mazuri ya kiwanda, lakini pamoja na sigara zenyewe ziweze kuitwaje.
Ya kiwanda. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo wasanii wetu wamekuwa wakifanya kwa uzuri na vimekuwa vikizalisha ajira zaidi zaidi nchini ni hizi biashara ambazo wamekuwa wakijihusisha nazo.
Ndio. Ndio. Lakini pia ukiachana na biashara ya sigara, kuna biashara ambayo nimeiona bana. This time around ni product ambayo inatoka kwenye mikono ya Harmonize tena kwenda kwa mashabiki. Biashara tofauti na hiyo ya sigara. So umeona kile ambacho kina trend kwa mitandao ya kijamii
Ya, nimeona hii nayo pia inaongeza chachu ya watu kuamka sasa na kuona kwamba ya mbali na mziki pia wanaweza wakafanya vitu vingine nje na maisha.
na kuanza kufanya business tofauti tofauti. Ndio.
Tumeona Diamond Platnumz amekuwa akiinvest sehemu mbalimbali.
Ya, tunakumbuka Diamond Platnumz aliwahi kuanzisha Diamond Karanga, akaleta Chibu Perfume, lakini pia tunajua amewekeza Wasafi, Cheka Tu na sehemu tofauti tofauti.
Hii yeah.
Na hii Harmonize pengine na yeye anafuata nyayo za aliyekuwa ni bosi wake wa zamani.
Ya, anafuata nyayo, lakini pia si Harmonize tu, tumeona wasanii wengi wengi wameendelea.
Ndio. Wanakuja na product zao.
Ya, ukiangalia Alikiba pia ameshawahi kuja na Mo Fire.
Mo Fire Energy Drink ile.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kinafungua njia kwa vijana wengine, kwa sababu wanajifunza mengi kupitia hawa wasanii.
Ndio.
Sasa sio tu kazi ya muziki, wamekuwa wakifikiria nje zaidi kwamba huenda labda hapo baadaye wanaweza wakaisha kimuziki, lakini watakuja kufanya nini katika maisha ya kawaida.
Ndio. Ndio.
That's why wameamua kuja na brand zao na kuamua kwenda mbali zaidi nje na muziki, wameamua kufanya kazi zingine kama biashara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii story ina trend this time around ikimuonesha Harmonize akiwa amekuja tena na brand yake nyingine ya kuweza kutengeneza vifaa vingine
Product nyingine hii. Vitu vingine vya uraji sasa hivi.
ya vitu vya ulaji. Ni kitu kizuri na tunahitaji kumpongeza zaidi Harmonize na kumtia nguvu kwa sababu anakwenda kuzalisha pia ajira kwa vijana wengine.
Kwa vijana wengine nimependa pia, lakini atakuwa anaunga juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6, namzungumzia Mama Samia Suluhu Hassan ambaye pia anahitaji vijana wake waweze kupata ajira, lakini pia yeye mwenyewe anakuambia kwamba kazi iendelee kwa kile ambacho unakifanya, jitahidi unakifanya kwa ubunifu, unaweka nguvu nyingi na pia utaweza kufika kule ambako unastahili kufika.
Yeah.
Bana, kipindi ambacho tulikuwa tunaangalia angalia hizi biashara za wasanii pia kuna kitu ambacho kiliniingia akilini, nikaanza kujiuliza.
Yeah.
Ukiangalia wasanii wengi wameanzisha brandi zao kama tulivyosema, lakini ukiangalia brandi ambazo zimeweza kufika mbali kwa kawaida brandi za wasanii zimekuwa hazifiki mbali.
Yeah.
Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinafanya hizi brandi ziweze kufika mbali? Zinafanikiwa kwa muda mfupi, zinapata mafanikio makubwa, mapokezi makubwa, lakini haziwezi mfano kama Diamond Karanga hatuzioni tena mtaani, Chibu Perfume pia hazionekani, Mo Energy, I mean Mo Fire zilionekana muda kidogo lakini zikapotea.
Yeah. Fire, yeah.
Lakini pia ukiangalia wasanii kama Jux pia ni wasanii ambao tupongeze kwake.
Yeah, tunaweza kumpongeza kwa sababu amekuwa na consistency kwenye brand ya biashara yake, kwa sababu tumeweza kuona anaenda mbali zaidi na toka aanzishe hajawahi kukata tamaa, kwamba toka ianze ni kwamba bado inaendelea.
Yeah, ame maintain tunasema. Ndio. Ndio. African Boy.
Yeah, ukilinganisha na product za wasanii wengine.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kikubwa hapa cha kujifunza ni kwamba pindi tunavyoanzisha hizi biashara ni kutokata tu tamaa, ni kuendelea kupambania brand au kupambania ile biashara ambayo umeianzisha mpaka pale utaweza kufikia malengo ambayo wewe mwenyewe ulijiwekea na unataka uone biashara yako inafika.
Ndio. Ndio. Ya. Sasa kikubwa pia kitaka kupiga chafi Afrika potea, unajua chafi ikitaka kuja Afrika potea unahuzunika mtu. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kinafanya pia brand za wasanii zisiweze kufika mbali, moja wapo maybe ni ubize wa wasanii. Nakuta msanii anatengeneza brand yake, anaweka watu, lakini yeye ana muda wa kufuatilia kwa sababu wako busy wasanii wetu. Mara yuko studio, mara na shoot video, mara na vitu fulani kama hizo.
Pengine hii imekuwa na yenyewe inaweza kuchochea brandi za wasanii kufa.
Ya, moja kati ya kitu pia ambacho kinaweza kuwa kikwazo kwenye biashara au kwenye brand za wasanii wetu ni pamoja na ubize au kukosa muda wa kuweza kuzishughulikia zaidi hizi business zao ya.
Ndio. Biashara zao, ndio.
Tumekuwa tukiwaona wasanii kama kina Diamond Platnumz, tumekuwa tukiwaona wasanii kama Harmonize.
Ndio. Mm.
Wao wamekuwa na ratiba ngumu hususan katika masuala ya kimuziki, wamekuwa wakifanya shows ambazo ratiba zao zimekuwa zikiwabana.
Mm.
Unaweza kuta msanii amekuwa booked toka mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii nayo pia inapunguza ile kasi ya biashara ambao wamekwisha kuianzisha, tofauti na wasanii kama kina Jux ambao wao wanakuwa na shows ndogo, sio nyingi sana kulinganisha na wasanii kama Harmonize pamoja na Diamond Platnumz na mtu mzima Alikiba.
Ndio. Mm. Sio kuu nyingi, ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo wao ndo labda inaweza ikawa chachu au sababu nzuri ya brand zao kuweza kufanya vizuri zaidi na kuendelea kusimama mpaka leo.
Ndio. Ndio, lakini pengine kwa sababu pia wana majukumu ya kuwasaidia wasanii wengine pia tunajua kama Diamond tayari amewashika mkono akina Zuchu, akina Mbosso, Lava Lava, ukienda kwa Alikiba amewashika mkono akina Keituga, akina Tommy Flavour, akina Abdukiba.
Yeah. Yeah. Yeah.
Pengine pia hii inazidi kuwaletea ubize kutokana na show zao, tushasema wako busy. Unajua wasanii wana ubize mwingi eh.
Ya, ubize ni mwingi, kama ulivyosema hiyo point nayo pia ni moja kati ya kitu ambacho kinachangia zaidi katika kudumaza biashara zao au brand zao ambazo wamekwisha kuzianzisha.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa sababu wao pia kama walezi, lakini pia ni managers wa wale wasanii wengine wadogo ambao wameweza kuwatoa kimziki.
Ndio.
Kwa hiyo muda mwingi wamekuwa wakikaa na kuangalia wasanii hao ili waweze kufanya vizuri.
Ndio.
Wamekuwa wakiwameneji ili waendelee kufanya kile ambacho wao wanatamani kiwe, wafanye kile kitu ambacho kizuri ili waweze kuuza, lakini pia waweze kuitangaza record label zao mbali zaidi, kama ambavyo tunaona wasanii kutoka kwenye record label ya Diamond Platnumz wakiwa wanafanya kama ya Zuchu pamoja na Rayvanny.
Ndio. Ndio. WCB Wasafi, yeah. Ndio.
La mbali na hiyo pia hata kwa Harmonize pia wasanii wake wamekuwa wakiitangaza pia label vizuri na ya Ibra ya ni moja kati ya sababu ambazo zinafanya zile brand zao ziendelee kudumaa, kwa sababu kumekuwa na ratiba ngumu, kumekuwa na ratiba nyingi nyingi ambazo zinakuwa ni nje ya uwezo wao wasanii kuweza kumaintain kile ambacho wamekuwa wakikianzisha.
Ukiwazungumzia kina Ibra, kina Angela, kina Chidi, Kija. Sawa.
Kwa ila this time around tutegemea mambo mazuri, kwa sababu mtu mzima Harmonize ameweza kuja na hizo brand zake mbili, na tutegemee zitaweza kufanya vizuri, kwa sababu ni moja ya passions au vitu ambavyo yeye mwenyewe anavipenda kuvifanya.
Mm. Ndio.
Ukiangalia hili swala la sigara ni kitu ambacho kimekuwa ni kama passions yake kuifanya kwa sababu
Yeye mwenyewe anakuwa anavuta, anakwambia vipisi vya sigara ndani kila siku vingi sana.
kwa hiyo unaweza kuona kwamba inaweza ikaenda mbali zaidi tofauti na hizi brand nyingine ambazo tumeziona.
Lakini pia ya keki, watu hawaachi kufunga ndoa na vitu fulani kama hizo. Kwa hiyo watu watakuwa wananunua keki kila siku na vitu fulani vitakuwa vinaenda eh.
Ya ujio wa hii keki nahisi utaenda kufungua pia njia mpya na watu wengi zaidi watataka kujua ni kitu gani hasa kinapatikana kwenye ile keki ambayo imekuwa branded na Konde Gang ya ambayo ni brand ya mtu mzima Harmonize.
Yeah.
Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa, tutegemee mambo mazuri na tutegemee biashara yake itaenda mbali na kufanya vizuri zaidi.
So let us wait and see tuone kile kita happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi. You got no more to say. Tategemea maoni yako ya comment section na sign out.